Uzuri wake Ally Kamwe, pamoja na kwamba ni msemaji wa Yanga, lakini pia ni mchambuzi na ni kocha. Mayele kwa muda mrefu hajatetema. Nini ambacho kinasababisha kwa ujumla Mayele asiteteme?
Wachezaji wote wazuri duniani kwenye idara ya ushambuliaji huwa wanapitia anachokipitia Fiston Mayele. Hakuna mshambuliaji ambaye huwa anaanza msimu, msimu unaofuatia unaofuatia, kila mechi, kila wiki anafunga tu. Ziko weekend anakuwa afungi. Na Mayele uzuri ni kwamba ni mtu mwenye strong mentality, anatambua kwamba ana muda mrefu hajafunga.
Ajili ya kesho inasafiri, labda pengine Watanzania na Wananyenyewe wanataka kufahamu kikosi chao kinasafiri muda gani, lakini pia bila shaka mchezo saa 10 kwa sababu pia ya safari hiyo. Nini ambacho wanayang wafahamu kwamba wakati timu inaelekea kule Bamako Mali, basi waamini kikosi chao kiko imara kwa ajili ya kwenda kupata matokeo kama ambayo wamepata hapa dhidi ya TP Mazembe?
Yes, tunaondoka hapa alfajiri ya kesho, majira kama ya saa 10 na dakika kama 40. Tutaondoka hapa, tutafikia Ethiopia. Ethiopia tutapumzia kwa muda kama masaa kama matatu hivi, alafu tutaanza safari ya kutoka Ethiopia kuelekea Mali. Kwa mujibu wa route kutoka Ethiopia kwenda Mali ni mwendo kama wa saa 4 hivi angani. Kwa hiyo tutaondoka hapa na kikosi cha wachezaji 25. Baadaye tutawatangazia kupitia kwenye platform zetu ile traveling squad ambayo inakwenda. Tuwaombe sasa mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania wote, mechi za ugenini kwa wale ambao wana nafasi ya kwenda, tujue ni mapema twende. Kwa wale ambao hawajabahatika kwenda, jukumu ni lile lile, kuiombea dua timu yako, kuiombea dua Young Africans iweze kufanya vizuri. Na kimsingi ukiangalia kundi letu, hizi mechi mbili hizi ambazo sisi tunacheza na Bamako alafu Mazembe anacheza na Monastir, ni mechi ambazo zina hukumu ya nani anakwenda kuqualify kwenye kundi letu. Kwa mtu anayejua mpira akipiga mahesabu vizuri, hizi mechi mbili sisi na Bamako, Mazembe na Monastir, zinakwenda kutoa picha angalau ya kuonyesha nani anakwenda kufuzu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuzitumia vizuri hizi mechi mbili, na naamini kwa dua na mapenzi ya mashabiki wa Young Africans tutakwenda kufanya vizuri pia kwenye mchezo huo inshallah.
Sawa, watu wanasema uwekezaji wa mchezo dhidi ya Bamako na mchezo dhidi ya Monastir kama kuna utofauti. Labda utofauti unaletwa pengine kutokana na ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo katikati hapa kumetokea mchezo ambao mcheza leo na KMC, ama mmeona kile ambacho mlikiwekeza kule Tunisia dhidi ya klabu dhidi ya Monastir hakijalipa, kwa hiyo mnawekeza zaidi nyumbani na ugenini mnakuwa mnacheza kwa kiwango cha kawaida, kwa maana ya kwamba kwenye uwekezaji kuanzia kwenye uongozi.
Unajua hii football ya Afrika, unapokwenda ugenini kwenye logistic ni lazima uwe umefanya research ya kutosha tuti kabisa. Kule nafika nyuzi joto 7, 8 mpaka 10 kipindi ambacho sisi tulikuwa tunakwenda kucheza. Lakini ukiangalia sasa hivi Mali, hali ya hewa ya Mali haipishani sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa fakta hiyo unaweza kuondoka hapa siku 3, siku 4 kabla mchezo na ukaenda kuperform vizuri. Fakta hii ya hali ya hewa ni fakta ambayo watu wote duniani wanaotaka kufanya vizuri huwa wanaizingatia. Kwa hiyo sio kwamba uwekezaji umepunguzwa, bali sababu ya hali ya hewa, weather ya kule na weather ya hapa. Lakini pia huu mchezo katikati wa ligi, sababu lazima tukubali na tuheshimu jitihada kubwa zilizofanywa na bodi ya ligi kuhakikisha ligi yetu inaisha kwa wakati. Kwa wakati huo tunaipa nafasi mzetu kucheza michuano ya kimataifa, lakini kama ligi ichezwe Europe, sisi tunafuatilia ligi huko. Watu wanacheza ligi katikati, weekend labda katikati wanacheza michuano ya kimataifa, warudi kuendelea na ligi. Kwa hiyo hii ni michezo muhimu sana. Maana kwa mfano sisi leo tumecheza, tumefanya rotation ya squad yetu, tumeona fitness za wachezaji wengine ambao wanaweza pia kutumika kwenye mchezo wa Bamako. Kwa hiyo kama wewe haukusajili vizuri, huna wachezaji wenye quality ya kutosha kwenye kikosi chako, sio kosa la bodi ya ligi wala sio kosa la Yanga kukwambia ucheze ushindwe kushinda. Invest kwenye squad yako, invest kwenye quality players, utapata matokeo hata kama michezo katikati ya wiki inakwenda weekend. Kwa mimi nawapongeza bodi ya ligi. Michezo kama hii inaleta maandalizi mazuri ya timu kwenda kwenye mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na si kwamba uwekezaji umepungua sana sana. Nitakwambia ndugu yangu, ndio kwanza tumeongeza Concentration kwenye mchezo huo. Yaani focus yetu kwenye mchezo huo ni kubwa kubwa sana kwa sababu ya mahitaji ambayo tunataka tu achieve kwenye mchezo huo.
Okay, Rais kupitia Clouds TV amesema malengo makubwa ya Young Africans ilikuwa ni kuishia makundi. Hiki ambacho kinafanyika hivi sasa ni kama bonus. Lakini kwenye hii bonus tunaiona kwamba Young Africans pia haipo kinyonge, inapambana. Pengine wewe unaiona wapi Young Africans kwenye kile ambacho walikilenga wameshakifikia? Unaiona Young Africans ikivuka malengo?
Yes, possibility ya kuvuka malengo ni kubwa sana. Ni kubwa kwa sababu inaanzia kwanza kwenye pitch. Wachezaji wanaonyesha utayari, wanaonyesha ari na morali ya kupambana kuchukua alama kwenye kundi letu. Unajua unaweza ukafika kwenye group stage ukasema ah, bwana nilikuwa nataka nifike hapa. Lakini unaangalia mpinzani ambaye unacheza nayo, quality yao, quality yako. Why you see dream kucheza quarter final? Kwa hiyo sisi tumefanya research, tumeona licha ya kuachieve yale malengo makubwa ambayo tulikuwa nayo kwa msimu huu, lakini possibility ya kwenda hata nusu finali, possibility hiyo ipo kwa sababu tunaona utayari wa wachezaji kwenye pitch, tunaona ubora wa benchi la ufundi ambao tuko nalo. Kwa hiyo naamini tuna squad ambayo inatupa sisi kiburi viongozi kuamini kwamba tunaweza tukatoka hatua hii ya makundi tukacheza robo finali Afrika.
Ule mchezo na Monastir mlivyocheza, na pengine wachezaji kuwa na hali gani mara baada ya kupoteza?
Hakuna mchezaji anaingia kwenye pitch kwa ajili ya kupoteza. Kwa hiyo baada ya kupoteza walikuwa wako down, lakini uongozi ambao ulikwenda kule ulizungumza na wachezaji kwamba hatujapoteza vita, tumepoteza pambano kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo turudini, ni mchezo wa kwanza kwenye makundi, hawa wameshinda kwao, tuende tukatafute confidence na sisi tukashinde kwetu, alafu tuanze kupiga hesabu vizuri. Ndio kilichotokea, kwa wametufunga wale kwao, sisi tumemfunga mtu kwetu, tunakwenda mchezo wa pili ugenini kutafuta sasa jinsi ya kushinda. Tayari confidence tumeshai maintain. Sasa jinsi gani tunakwenda kushinda away, ndio tunakwenda Mali kutafuta hilo jambo.
Wakati mnaikabili TP Mazembe, kuna watu walikuwa wanaongea negative sana kuhusiana na Yanga, pengine kikosi, uzoefu wa TP Mazembe. Mara baada ya ushindi sasa, morali ya wachezaji koje, hasa kukabiliana na michezo mingine ambayo inafuata?
Morali ipo juu sana, ipo juu sana. Wachezaji wanatambua umuhimu wa kushinda mchezo ugenini. Yaani lazima tupate point ugenini. Kwa hiyo tunakwenda Mali tukiwa tunajua hatuwezi kufuzu kwa kutegemea tu kushinda nyumbani. Kundi lile la liko tricky kidogo. Kwa lazima uonyeshe strength yake kwa kupata point. Unaona Monastir kapata point moja tayari ugenini alipokwenda Mali. Kwa hiyo tayari amejipambanua kwamba anaweza kuchukua 9 kwake na ile moja akawa na 10. Kwenye kundi la wafuzu timu mbili, pointi 10 tayari zina guarantee kwa asilimia zaidi ya 80 unaweza kwenda. Kwa hiyo lazima na sisi kama kweli tunataka kwenda kucheza robo finali, tusitegemee sasa ile ramli ya mwisho wa siku. Si ulishinda ngapi, head to head ilikuwaje? Hapana. Tuanze kutafuta hasira za kushinda mechi ya ugenini. Kwa hiyo tunakwenda Mali tukijua kabisa tunakwenda kufight tupate alama kwenye uwanja wa ugenini.
Uzuri wake Ally Kamwe, pamoja na kwamba ni msemaji wa Yanga, lakini pia ni mchambuzi na ni kocha. Mayele kwa muda mrefu hajatetema. Nini ambacho kinasababisha kwa ujumla Mayele asiteteme?
Wachezaji wote wazuri duniani kwenye idara ya ushambuliaji huwa wanapitia anachokipitia Fiston Mayele. Hakuna mshambuliaji ambaye huwa anaanza msimu, msimu unaofuatia, kila mechi, kila wiki anafunga tu. Ziko weekend anakuwa afungi. Na Mayele uzuri ni kwamba ni mtu mwenye strong mentality, anatambua kwamba ana muda mrefu hajafunga, kwa hiyo yuko aware kwamba watu wanataka kufurahi, lakini mchango wake kwenye pitch ni mkubwa. Anapambana kuhakikisha timu inapata matokeo, sio yeye kufunga, timu inapata point 3. Kwa hiyo sisi tunali appreciate sana kutoka kwake. Kwa mfano mechi na Mazembe, he's everywhere on the pitch kwa ajili ya kuassist wenzake wafunge. Kwa hiyo lengo kubwa ni timu ipate ushindi, alafu lengo la yeye kufunga linakuja taratibu, goals zinakuja, yani goals ukizikamia ndio uzipate. Lakini sisi tuna appreciate jasho lake, effort yake kwenye pitch kuhakikisha timu ina achieve lengo mama la kupata point 3.
Kennedy Musonda tumeona kwenye ligi bado hajaonyesha makali yake, lakini kwenye mechi za kimataifa kaonyesha kitu ambacho kipo. Kwa upande wa Yanga sasa, zile comment negative ambazo zilizungumzwa juu ya mchezaji huyo, nyie mnaweza kuzungumzia?
Watu wote hawa hawajui mpira bwana. Yaani mtu ukisikia anamzungumzia Musonda, hawajui mpira kwa sababu football ina period zake, ina namna ambayo mchezaji akija na adapt kwenye timu, kuna mazingira ya timu, mazingira ya ligi na nini, factors ziko nyingi. Kwa mtu akitoa opinion hiyo, wewe mwambie tu hujui boli, achana naye. Unaya kubishana naye. Mwambie tu hujui mpira, achana naye.
Na watu walikuwa na hoji pia, leo hawajaonekana hata kwenye sabu, hawajaonekana kabisa uwanjani wakati moto itakiwa uwake.
Ndio sasa ndo watu wao sasa. Sasa hapo itakuwa wajibu sasa, kwa sababu Msonda tulitangaza juzi kwenye taarifa zetu za application kwamba amepata injury kidogo, daktari ameshauri asicheze mchezo wa leo, apumzike. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwajibu tu watu hao ambao hawafuatilii na hawajui mpira.
Sasa kileleni panaonekana kileleni pamenoga sana kwa Yanga, kwa maana kwa wapinzani wenu ambao ni Simba alikuwa anafuatia kwa karibu sana mara baada ya kutoka kwa kufungana goli 1-1 na Azam, picha ya ubingwa ikoje kwa Yanga?
Sisi bwana, ubingwa bado. Yaani sisi tunaendelea kutafuta, kwa sababu ili ubingwa uwe na pointi ambazo wenzako hawawezi kufikia. Sasa hizi gap ni pointi 8. Kwa hiyo sisi ubingwa bado, tunaendelea kupambana tuongeze gap zaidi tuweze kupata uchampioni.
Mna wasiwasi pengine kuna mchezo ambao mtapoteza, kwa sababu inategemea mpaka mpoteze ndipo ubingwa uende sehemu nyingine.
Sisi mchezo tunaotaka kila mtu anaujua. Yaani bodi ya ligi ingekuwa naweza wangetugea tu mchezo tucheze kabisa tumalizane nao.
Mchezo gani huo? Mchezo gani?
Hawa wanajijua shehe. Wanajijua, yani wanajijua.
Ni mchezo, kuna michezo kama 7 hivi.
Wewe usimalize maneno. Katika hiyo saba kuna mmoja tunautaka. Watugee tu tumalizane nao.
Tajia hata tarehe.
Ah bana, mwezi wa 4.
Au wekundu wa Msimbazi.
Mwezi wa 4 shekhe.